I have a son. He is 4 years old now.
Na mtoto mmoja.
Na watoto wanne.
Watano.
Na mtoto mmoja, lakini bado sijamwandikisha shule.
My kids, they go to private school.
Ya serikali.
Private school.
Serikali.
Za serikali.
Mimi napenda aende shule ya kibinafsi.
Kwa sababu ni bado mdogo ndio maana nikampeleka private. Kwa hiyo akianza la kwanza nampeleka shule ya kawaida.
I chose a private school because now the world is changing, and with the technology in place, sometimes we need a bit of that incorporated in the curriculum.
We just take our kids over there because according to the financial, but actual the government school is not better than the private.
Kutokana na mwenyewe uwezo wangu uliokuwa nao, kwa hiyo ibidi nimpeleke shule ya kawaida.
Ningekuwa na kipato ningepeleka shule ya binafsi, sababu kule kunatoka elimu kidogo iko juu.
Shule za watu binafsi zina performance nzuri sana.
Shule za serikali ziko vizuri na hazina shida.
Shule ya serikali mwalimu ategemea mshahara kutoka kwa serikali, na serikali bado haijaanza kuwalipa walimu vizuri zaidi.
They are not paying nicely, they work in a hard condition, equipment is not nice, material is not capable according to the number of the children.
Serikali ni bora zaidi kwa sababu hata hizo za watu binafsi kabla hapo nyuma walikuwa wanachukua wanafunzi wale wanaofanya vizuri kwenye shule za serikali, wanachukua wale ambao wamepata grade A ndio wanapeleka kwenye private ili kusaidia yani kazi yao iwe rahisi kufundisha.
Oh, schooling is expensive.
Na elimu yote ni gharama.
You pay so much. You pay so much money as a parent.
Elimu ina gharama kwa sababu si lazima uitafute.
Sio sawa kwamba elimu ina gharama kubwa.
I think school should be digital.
Iko vizuri kwa sababu watoto wenyewe wengi sasa hivi wako kwenye mitandao huko huko wanasogea. Akiwa hata anapata muda na jisomea somo lake moja moja vizuri.
Wasiingie sana huko, lakini pia yanasaidia kumfunua, yani kumfungua ubongo au akili yake ikawa inatambua teknolojia zaidi kwa kipindi hiki cha sasa hivi.